Shabiki Gubu.
Ratiba ya ligi imetoka. Hizi timu mechi ambazo unacheza mwanzoni zimeshajulikana, hasa zile za mzunguko wa kwanza. Kwa jinsi ulivyoiona ratiba, wewe kwa mtazamo wako unaionaje? Na Yanga imechagua uwanja wa Uhuru kwa mechi zake za nyumbani badala ya KMC. Unaona upepo wenu uwanja wa Uhuru?
Mimi kwangu uwanja unakuwa sio issue sana. Yaani ukishakuwa na timu nzuri, umefanya maandalizi mazuri, unaweza ukacheza popote pale. Ya, kwa hiyo issue ya uwanja kwangu hainitishi. Inawezekana viongozi ambao tumewaamini wamedhani pale ni sehemu sahihi, tutacheza basi tucheze. Lakini kwa maana ya ratiba nimeiangalia, nikiangalia mechi za mwanzo tano, Yanga anaanza kusini kule kwa Namungo ambayo mwaka jana imemaliza msimu ikiwa haikuwa na matokeo mazuri sana, lakini ndio wanakwenda kuanza. Baada ya pale atacheza na Coast ambao wamekuwa ni washindani wao wakubwa sana, hiyo hapo Uhuru watakwenda na Pamba. Kwa hiyo ukiziangalia hizo mechi unaona anacheza na timu za madaraja ya kati, lakini wakati huo inawezekana wachezaji wao wakawa bado hawaja, kama pre-season haitakuwa serious hivi ambavyo unaona. Unajua, nitumie neno serious, naangalia leo wenzetu ambao wamekubali kwenda kucheza Kagame, manake wanaweza katumia pamoja na kwamba ni mashindano, lakini wanaenda kutengeneza timu, watatengeneza combination nzuri sana. Yaani walioshiriki Kagame to me nadhani wanaweza kuwa na faida sana. Kwa mfano Simba anacheza Kagame, akitoka pale anakuja anakutana na Ngao ya Jamii. Uwezo kufanisha na Yanga ambaye atakuwa pale Avic akitrain peke yake, alafu anakwenda kukutana. Labda kama hapa katikati watapata trials za maana zenye hadhi hiyo ya ushindani, ya mashindano, wanaweza wakaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa maana ya ratiba tu sina hofu sana, ni kwamba unaanza na mechi ya ugenini, baada hapo utacheza mechi tatu nyumbani, utatoka tena kwa mpira wa Kitanzania. Ninaamini tutakwenda kufanya tu vizuri. Labda niseme tu kwa sababu ya sio za kishabiki, tuliahidi kwamba tutafanya back to back mara 10 ya ubingwa na sasa tumeshafanya idadi hiyo ambayo tuko nayo. Lakini ninachotamani nikiulizwa mimi kama Chris nitasema sitamani habari ya kumfunga Simba ama kuwa bingwa wa nchi. Natamani kutoka kwenye hatua hii tulionayo sasa kwenda kimataifa zaidi. Yaani nikafanye vizuri kimataifa. Hii habari ya kucheza quarter final ama makundi tu sioni kama ina faida. Na inaniumiza, ninaumia sana.
Wewe kiukweli inakuumiza ni Yanga.
Na labda niseme kwamba kuna kipindi haya mafanikio ambayo Yanga wanayapata ni baada ya kuiga yale mazuri ambayo Simba waliyafanya. Ambao bahati mbaya Simba waliofanya mazuri wakarelax, baadaye wakati sisi tunakuja tunarekebisha yale mapungufu yetu ili tufanye mazuri, wao wakabaki wanaishi kwenye historia kwamba sisi wazuri kimataifa kimataifa. Lakini ukioje ni nini ulicho achieve ni ilifika robo finali ambayo wote tumefika. Kwa hiyo natamani timu isizungumze habari ya robo sasa, izungumze ni na kikombe, kwa sababu kuwa giant ni trophies. Kama hujashika kitu mkononi, maana yake huna cha kututambia. Kwa hiyo tunatamani tutoke kwenye hizi robo twende nusu finali, vinginevyo ikiwezekana tufike hata finali. Yeah.
Juzi tumeona hapa marefa wapo katika mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya, na tukaona pale kama wanafanya mazoezi ya VAR. Unatamani VAR ije katika ligi yetu ya Tanzania?
Uwezo wangu wa kufikiri, unajua VAR sio kwamba inafanya yenyewe, maanake pia kuna watu wanakuwa wamezisimamia pale. Kwa hiyo mtu ataona alichokiona yeye ndio atakachomwambia aliye uwanjani kwamba mimi nimeona hiki njoo fanya. Kwa hiyo inaweza kuwa ina faida kwamba referee anafanya maamuzi ndani ya sekunde 3 kwa maana ya mpira ameshafanya maamuzi. Lakini sisi ambao tunakuwa kwenye TV au nini tunapata nafasi ya kupata marudio, ile tunafanya marudio mara mbili, tunapata kwenye slow motion. Kwa hiyo unaweza ukanoti ukaliona taifa. Kwa hiyo kutupa nafasi ya kutumia VAR kwa sasa inaweza ikatusaidia. Japokuwa ninaamini ikianza hiyo itafanyika kwenye baadhi ya mechi tu, labda zitakazochezwa tu Dar es Salaam ama zitakazochezwa baadhi ya viwanja, inawezekana KMC ama pale Uhuru ama kama itakuwa Mkapa, lakini siamini kwamba tutakwenda kukuta mechi ya Mashujaa na Mbeya City kuna VAR. Hilo pia nalo ni tatizo kwenye mpira wa kikwetu kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika vitasimama sana kwenye hizi timu tatu kama sio nne, kwamba Yanga, Simba, Azam, vinginevyo labda na Singida. Haya yanaweza kafanya. Lakini unakuta pale wameweka VAR inacheza Fountain Gate na Mbeya City kule Manyara. Sidhani kama hicho kitu kinaweza kikafanyika kikatokea.
Shabiki Gubu.